Ninataka tu kueleza machache kwamba Watanzania hawa 50 ni sehemu ya fursa zaidi ya 450 ambazo zimepitia Bravo Job Center kwa kampuni ya Almarai ya kule nchini Saudia, kampuni ambayo inajihusisha na shughuli za ufugaji pamoja na viwanda vya kuprocess bidhaa za mifugo. Wanaenda kufanya kazi wengi kama machine operators, lakini pia kama general farm workers. Ndizo kazi ambazo wamezipata, zinahitaji ujuzi wa chini na ujuzi wa kati na kuendelea. Kwa hiyo hawa ndio Watanzania au grupu la kwanza ambalo linaondoka kesho kuelekea kule, na makundi mengine yatafuatia kwa muda ambao utakuwa umekaa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi ninapenda kutoa shukurani kwa uongozi wa wizara yetu na kwa serikali kwa ujumla kwa kuendelea kulipa kipaumbele jambo hili ambalo sasa linaenda kutupa fursa kwa Watanzania kufanya kazi. Lakini jambo lingine ambalo ninapenda kusema, mchakato wa kuwapata hawa vijana ulikuwa ni wa ushindani. Kulikuwa na interview zilifanyika, lakini baada ya hapo tuliwapatia mafunzo maalum ya kuwawezesha kwanza kuyajua mazingira ya kazi ya kule wanakoenda kufanya kazi, kuzitambua sheria za kazi, kutambua wajibu wao, lakini pia kutambua tamaduni za nchi wanayoenda. Kitengo cha huduma za ajira kilifanya hayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa katika mustakabali unaokubalika. Lakini jambo lingine ambalo nataka nilizungumze hapa, na hii ni heshima kubwa kwamba hizi ni ajira na wote, kwa sababu sisi tulipata fursa ya kuchungulia mikataba na kuifanyia uchambuzi. Hizi ni kazi za staha zinazofanywa katika mazingira yote yanayokubalika na zina manufaa. Hawa Watanzania 50 hawa wanaoondoka na wengine ambao wataondoka, kwa wastani, of course mambo ya mishahara ni siri, lakini kwa wastani wote hawa watapata mshahara kwa wastani karibu milioni 1. Lakini wakati huo huo masuala ya nyumba, usafiri wa kwenda na kurudi kazini uko taken care, lakini pia kuna provision ya posho kama watafanya kazi masaa ya ziada. Kwa hiyo ukichukua tu hii average ya milioni 1 kwa Watanzania 500 unazungumzia milioni 500 ambazo watakuwa wanazipata kila mwezi. Inshara kama wakienda huku, na hili ndo tunaloliomba, wakaamua kusevu nusu, wakasema waitume nyumbani, maana yake kwamba kila mwezi watakuwa wanaleta kwenye uchumi wetu milioni 250. Ni jambo kubwa, na milioni 250 wakiamua kwa umoja wao hata kujenga kituo cha afya, wanaweza kujenga kituo cha afya na wakiandika kwa jina lao. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na ambalo nadhani tunastahili kuwapongeza, na ombi langu tuwapongeze jamani, na ombi langu wasiende kutumia hela zote hizo huko. Kama umeshapatiwa chakula, usafiri unaenda, hebu rudisha angalau 80% ya hizo hela zije ziendeleze uchumi wa Tanzania na uchumi wako. Na mkianzisha umoja mkasema sasa tunataka tujenge shule, ninyi 50 hao mnaweza kujenga shule na ikaleta maendeleo kwenye nchi yetu. Nilikuwa nataka tu kutafsiri kwenye lugha rahisi namna jambo hili linavyoweza kusaidia uchumi wa nchi yetu.
Mgeni rasmi Katibu Mkuu Mheshimiwa Balozi Mgaza, Mheshimiwa Mwakilishi kutoka Ofisi ya Ubalozi Tanzania, Mheshimiwa Mkurugenzi kipenzi chetu ndugu Nganga, ndugu zangu wa TAESA na Bravo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya kushukuru sana, na niseme ukweli, nimefurahi pia sana sana kumuona Balozi Mgaza. Hii safari ya kuhangaika kutafuta kazi Saudia nilianza wakati Balozi Mgaza akiwa balozi wetu Saudia, na alitusaidia, alitupa msaada mkubwa sana. Siwezi kumsahau katika maisha yangu. Nakushukuru sana Balozi Mgaza. Tulikuwa tumekwenda vizuri sana, lakini ilipofika 2017 serikali ilisimamisha. Ni utaratibu, serikali inaweza ikafanya maamuzi yoyote wakati wowote. Ilisimamisha wakati tukiwa na oda ya vijana 5,000, na kampuni ya Almarai ni kampuni kubwa. Uzuri balozi anaijua, alikuwa anaitembelea, anajua mpaka nyinyi vijana mnaenda kulala eneo gani, kwa sababu anaijua vizuri sana Almarai, Balozi Mgaza. Kwa hiyo tuliposimamishwa 2017, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukayumba sana. Mimi nashukuru Mungu ananipenda, manake tulisimamishwa tukiwa airport na vijana 160 tayari Almarai wamewakatia tiketi, wanatakiwa wasafiri waende kazini, lakini tulisimamishwa. Sasa wako vijana wenye uelewa walielewa, lakini kuna vijana wasioelewa, nilipata tabu sana. Lakini niliamini Mungu ananipenda sana, na mimi ni mtoto mwenye bahati, kwa sababu hata tumboni mimi nilikaa miezi 11. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo. Lakini haitoshi hivyo, mgeni rasmi, wakati ule wazee wanadai uhuru, Mwalimu Nyerere na Mzee Mtemvu. Maana Mzee Mtemvu ndo ulikuwa mkoba wa Mwalimu Nyerere. Walipata kuja wataalamu kutoka India kuja kuwafanyia wazee, wataalamu wale wa utabiri. Kwa hiyo mie mtoto nilikuwa wakati huo na miezi 10 ndani ya tumbo. Bahati wazee waliwachukua wale wataalamu kuwapeleka nyumbani. Kwa walipofika kwa Bisiti, ndo mama yangu mzazi, walivyonitabiria wakamwambia utazaa tu na mwezi atakaa miezi 11 hatazaliwa. Kwa hiyo bahati nilitabiriwa mambo mengi nikiwa tumboni. Kwa hiyo misukosuko mingi inaonipata najua majibu yake ni nini. Kwa hiyo pia nimshukuru sana Balozi Mwadini, mrisi wa Balozi Mgaza. Amesaidia sana sana hadi tumefikia hapa tulipo. Mgeni rasmi, nilitaka niseme hicho tu, lakini kubwa niseme tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa Januari kutufungulia tena ajira hizi za nje. Tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu. Lakini tunamshukuru pia Katibu Mkuu, tupelekee salamu, tunamshukuru Waziri Profesa Mama Ndalichako, tunamshukuru sana sana sana. Sasa tukirejea kitu ambacho tunaweza kusema bravo, vijana waliochaguliwa ni 408.
Natarajia kila wiki sasa watakuwa wanaondoka 50 50 kwa utaratibu wa Almarai. Na saizi ilikuwa wote waishe, ili tuna interview nyingine kubwa kabisa. Ilikuwa tufanye interview ya vijana 1800, madereva, masalesman, assistant salesman, maengineer na reba. Na hii nataka niwaambie vijana, tunafanya usajili pale ofisini, tunawakaribisha. Hatuna gharama pale Bravo, usajili na kila kitu 10,000. Kwa hiyo tunawakaribisha waje wafanye usajili. Naamini wakimalizika wa vijana 408 tutakuwa na interview nyingine kubwa sana mwezi huu tunatarajia. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi tunaijua Almarai ni kampuni nzuri, vijana wanakwenda kwenye eneo zuri. Wale vijana ambao wako kule toka 2017 mpaka leo na wajua mimi, wengine wana nyumba mbili mbili, wengine wana nyumba moja, lakini wengine wanafanya biashara nzuri, wana mtaji wa kutosha. Kwa hiyo nanyi tunatarajia mtakwenda, mtazingatia hayo, lakini mkawe mabalozi wazuri kule. Na mimi utamaduni wangu kila miezi miwili nakuja Saudia. Kwa hiyo shida yoyote mtaniambia. Balozi Mgaza ilikuwa shida yote atusaidia, lakini Balozi Mwadini naye pia shida zote na ofisi yake wanasaidia. Kwa hiyo mgeni rasmi ni kushukuru sana na Mungu akujalie sana. Tunajua Dodoma sasa hivi bunge linaendelea na wizara, umuhimu wa katibu mkuu tunajua, lakini umeacha kazi zako zote, umesema uje uwaage wa vijana, uungane na sisi, uungane na TAESA. Mwisho kabisa nishukuru sana TAESA. Tumepeleka vibali vya watu 50, katibu mkuu, umechukua muda mfupi sana. Napenda kuwashukuru. Mzee Nganga, nakushukuru sana na timu yako. Tunashukuru sana na uzuri katibu mkuu, Dar es Salaam umetuwekea kina mama wengi, kwa hiyo tunafarijika sana TAESA. Asanteni sana.